I've been playing in the rain at Jabulani. And I've been holding.
Siku moja MwAnA kWeTu alibanwa sana na njaa. Kwa hiyo alitafuta mboga na kuichemsha haraka haraka hapo mekoni. Ilipoiva hakuiunga, alichukua kama ilivyo na kuiweka kando ya jiko lake la kuni lenye mafiga matatu. Kisha akachukua sufuria na kuiweka maji mekoni. Mara baada ya dakika kadhaa maji hayo yalichemka. Akauweka unga katika sufuria hiyo ili ausonge ugali.
You've been dancing all day long at Jabulani. And you have made us feel so strong, Jabulani.
Wakati ameshaweka unga kwenye maji yanayochemka, akageuka kuchukua mwiko wa kupikia ugali wake. Alitazama katika kichanja chake, hakuuona kabisa. Tafuta huku na kule, mwiko hauonekani. Lo salale, MwAnA kWeTu akasema, mwiko umekuwa na miguu? MwAnA kWeTu alijisemea moyoni, leo anapika kwa kutumia nini? Kijiko au upaa wa chuma?
Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani.
MwAnA kWeTu anajiuliza maswali hayo huku maji yenye unga mekoni yanatokota kwa juhudi zote. MwAnA kWeTu anajipa majibu juu ya kijiko na upaa wa chuma. Hivi vyote viwili vinashika moto. Unachosongea ugali huwa hakishiki moto. Ninafanyaje MwAnA kWeTu? Akili yake ilijiuliza mno. Ah, ghafla kwa mbele yake kwenye kona na pahala anapopikia akauona mwiko mkubwa. Akasema, Mungu bahati. Huku chini yake kukiwa na sufuria kubwa na makalai kadhaa ya mapishi katika shughuli. Hapo hapo MwAnA kWeTu akamkumbuka mpishi mmoja wa shughuli wakati anasoma, aliyekuwa anapika siku za mahafali. Huyu jamaa alipika kwa kutumia sufuria za shaba pale Upanga, Dar es Salaam. Anaitwa Mzee Ali Mapilau.
And feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Hapo hapo bila ya kuchelewa akauvuta mwiko huo huku vyombo hivyo vikipiga kelele. Alipoutoa tu akauosha haraka haraka na kuanza kuusonga ugali wake. Kwa kuwa mwiko huu ulikuwa mkubwa na ugali ulikuwa wa mtu mmoja, basi mwiko huu wa kupikia sufuria la watu kama 100 uliukamata ugali huo vilivyo na kuugeuza bila tabu, na hata alipokuwa anautumia kuusagasaga ugali ili kuondoa mabonge mabonge yenye unga, mwiko huu uliifanya kazi hiyo vizuri sana. Hongera sana mwiko mkubwa. Wakati anaendelea kuusonga ugali huo, akawa anajiuliza, ule mwiko wangu mdogo umekwenda wapi? Na huu mwiko mkubwa ulifikajifikaje hapa kwangu? Au MwAnA kWeTu nimeshakuwa msaidizi wa Ali Mapilau? MwAnA kWeTu alijiuliza. Baada ya muda, huku akiusonga ugali huo kwa juhudi zote, alipata majibu kuwa mwiko mdogo pengine ameutupa na uchafu jalalani. Swali lililobaki lilikuwa vipi uwepo wa mwiko mkubwa nyumbani kwa MwAnA kWeTu?
Kosa wako utalia sana, kosa wako Utalia sana, kikosa wako utalia sana mama. Joji Mwamba sina wangue, Joji Mwamba sina wangue, nakosa wangue minalia sana, nakosa wangue minalia sana baba.
Majibu yalimjia. Nilipokuwa kijana, bibi mzaa baba Edwiki Omari binti Mkomangi aliniambia kuwa katika nyumba yako yoyote ile, hakikisha wewe kama baba unakuwa na mikeka kadhaa, maana tunakufa muda wowote ule. Akifa mtu, mnaufungua mkeka, mnamfunga katika mkeka vizuri haraka haraka na kumpeleka mochwari.
Tongo nzovu nzovu afwa, tongo nzovu nzovu afwa, kashira wote wanalia sana, kashira wote wanalia sana mama.
Maiti inabebwa na mkeka au jamvi. Pia uwe na sufuria kubwa, mifuniko na upawa na miko mikubwa kadhaa, kwa maana sherehe na misiba ni lazima katika familia yenye watu wengi, na hizi shughuli ili zisiwe dharura, lazima uwe na vitu hivyo nyumbani kwako. Unaweza kuamshwa asubuhi na hodi, kundi la watu wanakuja kulipa mahali ya binti yako, hauwezi kuwafukuza.
Singuo utaomba mtu, singuo utaomba mtu, mtoto singuo utaomba mtu, mtoto singuo utaomba mtu baba.
Hapo hapo muda huo huo nyumba inageuka sherehe. Hilo likasababisha MwAnA kWeTu anunue vifaa hivyo mwanzoni mwanzoni alipokuwa anakaa mkoani Dodoma. MwAnA kWeTu, kumbuka, anausonga ugali wake kwa kutumia mwiko mkubwa. Akasema hapa akija mtu akanikuta ninavyosonga ugali huu, mtu mmoja na mwiko mkubwa wa kupikia watu zaidi ya 100, atasema ah, Katekista Makwega, mbona unafanya islafu? Mwiko mkubwa, chungu kikubwa kaka. Kumbuka msikilizaji wangu, MwAnA kWeTu yupo anapika ugali wake. Alipomaliza akautenga na kuanza kula ugali huo pole pole, tonge moja baada ya lingine, bila tabu, na ulikuwa ugali mtamu. Na nakuumasikia msikilizaji wangu, ugali wote na mboga yote iliisha.
Lala, usinikumbushe makiwa mwanangu we, lala mwanangu, sipolala wanikumbusha mengi we, lala. Sinikumbushe makiwa mwanangu we, lala. Nitakukingia hatari kipenzi we, lala.
MwAnA kWeTu sikia leo anasema nini? Kwa kuwa mapishi ya ugali ule yalikuwa matamu, MwAnA kWeTu akaona aagize nyumbani kwake kuwa tangu siku hiyo ugali unaolika kwake ni wa mapishi ya mwiko mkubwa. Ugali wa mwiko mkubwa, msikilizaji wangu, una sifa kubwa tano. Mosi, lazima uive. Pili, huwa hauna mabonge mabonge. Tatu, chungu chake kinachopikiwa hakiungui, wala hata wale mabingwa wa kula ukoko wanajinoma kwa kuwa wanapata ukoko usioungua. Na tano na mwisho, atakaye uonja tu ni lazima ale tonge la kwanza hadi tonge la mwisho. Hapo hakuna kubakiza na pia hakuna kukinai.
Usiku kucha nitakesha nikulele kipenzi we, lala. Kulia juu chini kuna moto mwanangu we, lala. Nitakukingia hatari mwanangu we, lala.
Je, yupo anayediriki kushindana na MwAnA kWeTu anayepika ugali wake kwa kutumia mwiko mkubwa? Ha, ha, ha. Nicheke MwAnA kWeTu, hakuna aweza hilo, na jibu lake hayupo. Labda tena na tena, labda mwanafunzi hodari wa MwAnA kWeTu aliyefuzu madarasa yote. Hata huyo mwanafunzi, kumbuka, mwanafunzi hodari wa MwAnA kWeTu atabaki kuwa mwanafunzi na MwAnA kWeTu atabakia kuwa mwalimu wake. MwAnA kWeTu upo?
Kumbuka, haya ni mapishi ya mwiko mkubwa. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Ukigutuka nitakuomboleza tena kwa wimbo welala. Siwe na shaka kipenzi mwanangu welala, nitakukingia hatari mwanangu welala. Usiku kucha nitakesha nikulele kipenzi welala. Kulia juu chini kuna moto mwanangu welala, nitakukingia hatari mwanangu welala. Ukishakuwa nitakupa na elimu kipenzi welala, sije kuwa toto jinga kipenzi welala, ujifunze adabu njema mwanangu welala. Ukishakuwa nitakupa na elimu kipenzi welala, sije kuwa toto.